Crazy Rocket now available on PMBet.
MZEE wa Mashuka.
Yeah!
Inakuaje?
Tunaunguruma.
Kule Taifa uliniambia kwamba Azam hatoki na kweli Azam hakutoka. Mechi ya leo mmefanikiwa kuweza kuingia mguu mmoja. Unaizungumziaje safari ya Yanga kuelekea katika upande wa hatua ya makundi?
Kwanza Yanga ni timu ambayo inawapa adabu watu. Niliwaambia toka mwanzo kama hawajamaliza usajili wajiandae baada ya mechi kuisha watangaze usajili watakuusajili. Kwa sababu Yanga ndio timu pekee ambayo kwamba ikikufunga wewe unatangaza kusajili. Kwa sababu ukimwangalia kuanzia kwa nani yule Kaizer Chiefs, ukija kwa Simba, ukija kwa Azamu na sasa amekuja huyu hapa. Kwa sababu Si baada ya kuwafunga akatangaza striker.
Simba amemtangaza nani?
Sasa mbona ndugu yangu, mbona unaanza kupoteza maboya? Baada ya kumfunga akatangaza striker, ana striker. Azam baada ya kumfunga akatangaza beki, akatangaza golikipa. Kwa sisi ndio timu pekee ambayo kwamba tunafundisha adabu watu kwamba unapofungwa inabidi ufanye usajili. Kwa hiyo usianze kuongea kabla hujakutana na Yanga. Sisi ndio timu ambayo kwamba tunasema kwamba tunakupa adabu kutokana na maneno yako unaoyasema. Sisi yule tulisema kwamba wewe unajiuzulu, jiuzulu, akasema anajiuzulu. Akasema kwamba usijiuzulu. Hii ndiyo Yanga inatia adabu. Kwa hiyo cha msingi ambacho nataka ukifanye, muangalie kwamba mtakuwa mmepungukiwa wapi kwa ajili ya kufanya usajili. Simba kafanya usajili wa striker, Azam kafanya usajili wa goalkeeper. Kwa hiyo na nyinyi mtaangalia mtafanya usajili wa kama ni wa kocha au kama ni wa nani, mtaangalia wao. Kwa hiyo sisi tunasema hivi kwamba Yanga Afrika ndio timu pekee ambayo kwamba itawatia adabu vilabu vyote barani Afrika.
Vita leo unahisi alikuwa ni mpinzani sahihi kwenu?
Sisi hatuna mpinzani kuanzia sasa, kwa sababu ukiangalia kwamba hatujaanza kumfunga huko goli 4. Tumeanza kuwafunga wengine huko nyuma ndo wakaja Vitalo. Kwa hiyo ina maana kwamba mpinzani wa Yanga bado hajapatikanika mpaka sasa hivi. Tutaangalia huko mbele tutakapokuja kwa je, mpinzani yupo au hayupo? Kama atakuwepo mpinzani, alhamdulillah tutashukuru kukutana na mpinzani ambaye ataleta changamoto. Lakini kwa sasa hivi bado timu ya kuleta changamoto kwa Yanga Afrika bado haipo.
Mchezaji yupi ambaye amekukosha zaidi kwenye upande wa dakika 90?
Upande wa Yanga, upande wa nani?
Upande wa Yanga.
Hawa wachezaji wote, kwa sababu kila mchezaji kaonyesha juhudi yake ambayo imemleta pale Yanga Afrika, ambayo anafanya kwamba wananchi watakuwa kuwahudumia kwa staili hapa. Kwa sababu ukimwangalia Chama, watu walianza kusema wao ana furaha, ana furaha. Unajua sisi wana Yanga sisi tunakuaga na mitego ya watu. Wewe ndio tunapata watu mtego wapate pa kusemea kwamba sasa wameangalia furaha ya Chama iko sehemu gani. Furaha ya Chama haipo kwenye maneno, furaha ya Chama ipo uwanjani, furaha ya Chama ipo kwenye kufunga goli.
Bwana, mpaka Nkane amecheza leo.
Ndo kawaida yetu sisi tuna wachezaji wengi, na ndio maana ukiangalia kwamba wewe kwanza ukiangalia kwa baadhi ya wachezaji wamekuja na wamekaa. Kane ni mchezaji ambao kwamba yani mpaka kesho hakuna mtu atakaye kuja kumtoa Kane kwenye nafasi yake.
Nani?
Kane, mtu wa kumtoa kwenye nafasi yake pale Yanga Afrika atazekea Yanga.
Inawezekana angeenda Simba angepata nafasi.
Awe yule pale kwanza wangemzesha mapema. Yule pale nakwambia anazekea Yanga. Yani hujui unapokuwa na furaha, unapopata ushindi vizuri ndio unaendelea kunawili. Angalia wachezaji wanavyonawili. Chama amerudi kuwa kijana wa miaka 16.
Chama
amerudi kuwa kijana wa miaka 16 kwa sababu anakula vizuri, analala pazuri na anaenjoy soka na anaenjoy burudani ya maisha yake kati aliyokuja Yanga.
Rafiki yake mkubwa sana ni Nkane.
Rafiki yake mkubwa Nkane. Ndio sio Nkane tu peke yake, rafiki yake mkubwa Mkude.